Mwaka wa 2024 umekuwa mwaka bora zaidi kwa kanisa la ABC, huku likiendelea kupanuka zaidi hasa katika ujenzi wa miundo msingi mpya. Askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dkt.Timothy Ndambuki akiutoa uongozi mwema zaidi kwa kanisa hili na pia washiriki wake na kupiga hatua zaidi hadi mataifa ya nje ya nchi likiwemo taifa la Finland barani Ulaya.
Wale wa kuomba wakaenda kuomba, wale wa kuhubiri wakaanza kuhubiri. Leo hii tunashukuru Mungu kwa sababu kanisa limetoka Nairobi, limeenea Lower Eastern yote, Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Congo na Finland. Yeah?
Kupanuka kwa kanisa hili kumeshuhudia Wakristo kushirikiana kwa pamoja katika kuweka miundo msingi imara na majengo ya kuabudia, ambapo askofu mkuu ametembea maeneo kadha kuhakikisha kuwa anawekelea jiwe la msingi na kuwatia washiriki motisha na kuwapa ushauri na saha.
Neema ya Mwenyezi Mungu, nachukua nafasi hii kuliweka jiwe hili la msingi ya ABC Mithumo katika hilo jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. To the glory of God, this foundation stone was laid on 17th November 2024 by the Most Reverend Dr. Timothy Ndambuki, the Archbishop of ABC, East Central, Southern Africa, and Finland. And I want to declare this foundation stone laid on 17th November 2024 as the year of the Lord. Amen. This foundation stone of ABC Bumbuni was laid by the Most Reverend Dr. Timothy Ndambuki, the Archbishop of ABC, East Central and Southern Africa, and the chairman, NCCK, on 7th July 2024, and I want to declare this foundation stone laid within the year of the Lord.
Sio tu kuwekelea jiwe la msingi, askofu mkuu amehusika pakubwa katika kuchangia ujenzi wa makanisa haya kwa ushirikiano na viongozi na wachungaji wa makanisa haya kila sehemu kwa mali na fedha, na pia kutangamana na washirika, huku akihakikisha amefika kwa ajili ya kufungua rasmi.
Nitalisoma, nitalifungua katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. To the glory of God, ABC Kidong was officially opened and consecrated to the Lord by the Most Reverend Dr. Timothy Ndambuki, Archbishop of ABC, East Central, Southern Africa, and Finland, on 13th October 2024. And I want to declare 13th of October 2024 that this sanctuary was opened and dedicated within the year of the Lord. Daudi mwenyewe alikuwa na two projects. Moja, kujenga State House. Wacha nitumie lugha hiyo kwa sababu nyumba yake ni State House. Ya pili ilikuwa nyumba ya Mungu. Alitoa, alijitolea kwanza, na kwa sababu wa moyo wa hiari, hiyo ya Mungu iliisha within 7 years, lakini ile ya kwake ilimchukua more than 13 years. Kwa sababu gani? Kazi ya Mungu aliipatia kibao mbele. Hiyo ndio somo lile nilijifunza kutoka hapo.
Umoja ni utengano, bali ushirikiano ni nguvu. Kanisa hili limepiga hatua zaidi katika ujenzi wa afisi za wachungaji sawa na vyumba vyao vya kulala. Mara kwa mara askofu mkuu akipata mwaliko kutoka kwa washiriki wa kuwatakasia afisi na vyumba hivi.
Hii naifungua pia ya ABC Nairobi Sub Headquarters katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Wow. Kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu, natangaza officially na kuwakaribisha kwa huduma yake Mwenyezi Mungu mahali hapa patakatifu pake pa Bwana, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na pamoja na hayo, Mukaweka mikono pamoja na Serpent Quarter, na hiyo ni dhihirisho ya kwamba umoja ni nguvu. Ndio sababu hii kazi sasa imesonga, kwa sababu mlibarikiwa kuwa na ofisi ya askofu hapa.
Mwaka huu pia chuo cha Eastern Kenya Integrated College Mitaboni cha kanisa la ABC kimeweza kuzindua chumba maalum kilicho na tanuri ya kuoka aina tofauti ya mikate na pia keki itakayowanufaisha wanafunzi na ujuzi na pia kupata kipato baada ya kuuza bidhaa hizo.
To the glory of God, this restaurant was dedicated and the bakery unit launched by the Most Reverend Dr. Timothy Ndambuki, the Archbishop of ABC, East Central, Southern Africa and Finland, on 7th November 2024. And I want to declare this building dedicated and opened within the year of the Lord.
Kanisa la ABC wote kwa ushirikiano na askofu mkuu na askofu wa Makueni na pia viongozi wengine liliweza kuchimba kisima kinachowahudumia washiriki wa kanisa hilo na jamii kwa ujumla, kwani maji ni baraka kwa wakazi wa eneo hilo.
Nikisaidiana na gavana katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. To the glory of God, Makueni Serpent Quarter Water Project was commissioned by the Most Reverend Dr. Timothy Ndambuki, the Archbishop of ABC, East Central and Southern Africa, and the chairman of NCCK on 14th March 2024. And I want to declare this project commissioned within the year of the Lord.
Chini ya uongozi wake Askofu Mkuu Dkt.Timothy Ndambuki, Wakristo waliendelea kutia fora katika kuhakikisha kazi ya Mwenyezi Mungu inasonga mbele hatua kwa hatua, ufunguzi wa majengo haya ukiashiria kwamba kanisa la ABC limepata nguvu zaidi ya kujitegemea, kuongeza idadi ya washiriki na hata kutoa mfano kwa wengine kwamba kazi yake Mungu inawezekana kila wakati. Fredrick Wambua, Undugu TV.